Ni uongo, oh, sijui nini. Now the truth is out. The truth is out. I told you time will vindicate. Eh? Did I tell you about Wamuthende? Niliwaambia kuhusu Wamuthende, the UDA candidate in Mbeere North. Now umeona hii? Angalieni hii, umeona hii? Eh? Wamuthende aliscam KNH 643 million in KNH scandal ya hospital oxygen gas. Kampuni yake ya Biomax ilipatiwa tenda ya 643 to build an oxygen plant in Kenyatta National Hospital, which he did not deliver after 2 years. He didn't, but pesa lilipwa. Now you can imagine the number of lives zimekufa, the inconvenience he has created in that hospital. Until now the hospital is still outsourcing gas. But ule mtu ambaye amekula pesa, ameiba pesa ya umma, watu wanakufa, he is playing with lives. Huyu ni murderer. That is a murder. I don't think even huyu mtu anafaa kuwa anaishi kweli. Is he supposed to be alive? He's supposed to be in prison, life sentence. Eh? Lakini sasa William Ruto Kasongo amesanitize Wamuthende. Yani this is the government. Yani Karinda, Embu governor, you can see the kind of people we have in leadership. Karinda, the governor Embu, nani CS Ruku, the entire government led by William Ruto wamesanitize Wamuthende. That is the person they are taking to the people of Mbeere. Asimame ati achaguliwe kama MP. The person so far ametumia 500 million to campaign, half a billion. The CDF ya huko yenye itapatiwa, hata akipatiwa mingi ni 180 million per year. That is a 360. Ebu tell me why a person will use 500 million for what purposes? Hata mshahara yake imetosha na nini? Eh? We watu tusibebe ufala. Hatuwezi kubali kubeba ufala kabisa. Which kind, yani wanataka mtu mwizi, cartel, mwizi wakuja waibe wananchi. Yani William Ruto anatafuta wale watu ambao watamuenable kwenda kuiba. Eh? To enrich their self, waende tu na nchi yetu ina. Oh my God, I don't know what to say. Now, after hiyo scandal, akaforge documents. EACC recommended for his prosecution. Akachange jina. Alikuwa anaitwa Leonard Muriuki Njeru wakati akifanya hiyo tena na nini. After EACC may recommend prosecution, Wamuthende akachange lita jina akajiita Leo Wamuthende. Wa Maas. Huyu ni Maas kabisa. Huyu ni Maas kabisa. Sasa ona, hebu niambie nani Cecily Mbarire Embu hajafanya kitu. Looting anapatia almost 11 billion every year, na hiyo 11 billion from the exchequer. Kuna own source of revenue. Where does that money go? Eh? Corruption. Devolved corruption. Eh? Wajue venye watafanya pesa ziibiwe na matenda zirudi huko juu kwa hao kina Kasongo kina nani. Yani there is nothing na mtu ana yani, and you can stand in front of the people. Soprano Sofia Kindiki, you can stand kwa watu wa Mbeere North, unasimama unawaambia wachague huyu mtu. Kwani which kind of my lord. Watu wa Mbeere North, and it is not the people of Mbeere North alone. In places that we are having the by-elections, Malava, the Purko na huku, elect people who have shown interest in serving the public. We will not allow this, and that is why I'm telling you, we must stand up and save this country. We must. Lazima tusimame, we save this country. If we don't, the future of our kids is wacha nisitumie hiyo jina. Acha nisitumie hiyo jina. Let me just shut up. Lakini we must stand up for this country. Look, alafu unasikia mtu mwenda wazimu na kichwa yake anakuambia two term. Mtu na kichwa yake mzuri anakuambia ati sijui nini. Leo nimeona tena, Lord. Leo nimeona nini KTDA ni kuisha inaisha. KTDA it's on its knees. Eh? KTDA have been looted. Hadi other tea factories, some of the zimekuwa auctioned, zimetumia auction letter. Eh? Na wewe unasema huko na ati ni mtu wetu, mtu wenyu nini? We don't care who will be the president, asikuwe mtu wetu ama nini. Eh? All we want is this country to change. We want leadership that values people.
People first, Kenyans first. Angalia uchumi yetu, watu wanalala njaa. Angalia hospitali, SHA haifanyi kazi, ni scam, ni cash cow ya mtu. Affordable housing ni cash cow ya mtu. Kila bills zinatengenezwa nini, zinaamendiwa usiku na mchana State House. Wabunge ndio hawa tumechagua, that our parliament has lost its credibility. Ndio hawa wajinga, they have no say, they have been intimidated. They are selfish. Yes. Oh, sure. Can we drain the swamp? My good people, let's drain the swamp. Can we drain the swamp? We can change this nation. Mtu asikudanganye ati venye unaona William Ruto akiongea na courage atarudi. He knows. NIS ina update na anajua he is very furious. He told NIS to do anything to change that narrative ya watu kunini. Na ndio maana amekuja na hizi nini za nyota, ameanza kuchange, akaacha abduction na kila kitu. He told NIS to do anything possible to change the narrative. Hii yenye unaona akisema oh, hawa nitapiga asubuhi mapema, that is his mouth to create nini, to hoodwink you, but he deeply deep inside he knows hakuna mahali anaenda. My people, our country is at stake. We are the only people who can save this country. Let's stand tall. Mchukue kura, mjiandikishe, tupige kura 2027. We vote for a better, better government. Thank you, my people. Mine our chip out.